Ni kweli nimemsikiliza rais live wakati anakabidhiwa ripoti, niliwasikiliza nikiwa kwenye TV. Bahati mbaya sikuziandika zile figures, kwa hiyo labda sitakumbuka mabilioni yaliyo tamkwa kwamba yamepotea na kadhalika, lakini labda Kiswahili sijui, kwanza ni kustue zaidi kabla hata sijaendelea kuijadili hotuba yenyewe. Mimi kilichonistua ni utaratibu uliotumika leo wa uwasilishaji wa taarifa ya CAG. Kwa wale mnaokumbuka siku zote, ni kweli CAG anawasilisha taarifa, alafu pia inawasilishwa taarifa inayoitwa taarifa ya TAKUKURU. Kwa wale mnaokuwa na kumbukumbu mtakuwa mmeona kwamba leo TAKUKURU imechukua muda mrefu sana, tofauti na miaka yote, ambapo miaka yote taarifa ya CAG kwa sababu ni taarifa ya serikali nzima, kwa maana ya serikali kuu, inahusu ukaguzi wa halmashauri zote nchi nzima, inahusu mipango na miradi ambayo inatekelezwa pande zote mbili za muungano. Leo imetolewa kwa summary. Sijui kama mmenotice hilo au ni mimi tu nimenotice. Na aliposimama akataja maeneo machache ya serikali, akaonyesha jinsi ambavyo wamepiga hatua, kwa sababu hati chafu ni moja tu katika hati zote zilizotolewa na ukaguzi na mkaguzi mkuu, mdhibiti na mkaguzi mkuu. Kwa hiyo ni 99% ambayo ni mafanikio makubwa sana. Wakakazia kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu ametamba kwenye anga la kimataifa kwa sababu anakagua sijui nchi gani kule West Africa, ambayo nadhani ni nchi iliyokuwa kwenye vita vita, sijui ni Liberia, sijui nchi gani, nimeisikia nimeisahau. Lakini vile vile wakaongeza zaidi kwamba sasa CAG wa Tanzania na ofisi yake wanakagua mahesabu ya AU na vile vile anakagua mahesabu ya East African Community, Afrika ya Mashariki, shirikisho letu la Afrika ya Mashariki. Wakaionyesha kama ni mafanikio makubwa sana ya ofisi yetu ya ukaguzi wa mahesabu ya umma. Hilo halikunishangaza sana kwa sababu huko nyuma ofisi yetu ilikuwa inakagua, hasa wakati ule awamu ya kwanza ilikuwa wakati wa Profesa Asad, na awamu yake ya pili ambayo ilikuja kukatizwa au sehemu ya kabla walipomaliza awamu ya kwanza ya ule ukaguzi akaja kukatizwa, lakini ofisi ya CAG ikaendelea kukagua mahesabu ya Umoja wa Mataifa. Sasa nayoeleza sijui kama mliyafuatilia, kwa sababu mimi nilishangaa inakuwaje taarifa ya TAKUKURU inakuwa ndefu kuliko taarifa ya CAG ambayo mambo yake kama nilivyoeleza yanagusa serikali yote, inagusa halmashauri zote, inagusa mashirika yote ya umma ambayo yako zaidi ya 180 kitu kama sio 200, sikumbuki exact number ya hizo taasisi mashirika ya umma yale ambayo yako chini ya msajili wa hazina.
Lakini vile vile tofauti na mfumo wa zamani wa taarifa za CAG, hakuingia undani kabisa kutueleza stock, bidhaa zilizonunuliwa ambazo tumepigwa. Hakueleza kabisa risiti ambazo hazikupatikana. Kwa wale wanaofuatilia mfumo wa ukaguzi wanajua ni mambo gani kwa kawaida ndio yanaripotiwa. Leo hayakuripotiwa, lakini miaka yote tangu mimi nimepata akili, hizo ndio format ya ripoti za CAG. Achilia wakati nimeingia bungeni mwaka 95 na nimeondoka bungeni mwaka 2010, na baada ya pale iliendelea mfumo huo huo kwa sababu nilikuwa naendelea kufuatilia taarifa za CAG. Kiswahili nimekuambia nina taarifa ya ambayo imenivunja moyo kwa sababu nimetoka kwenye TV ndani ya kama dakika 10 nikapata message kutoka kwa mtu ninayemheshimu sana, ninamheshimu sana na ninajua ni hawezi kusema uongo. Akaniambia, na ukitaka nitakuforwardia hiyo message Kiswahili ili uipin hapo, lakini jina la mtu usiliweke katika hatua hii. Akaniambia hii iliyotolewa leo ni taarifa ya pili. Taarifa ya kwanza ilikuwa na madudu makubwa mazito, ikakataliwa. Hii imehaririwa, imerekebishwa. Kiswahili akili yangu ilifunguka, nikakumbuka kama nilivyoeleza hapa kwa nini wameisifia ofisi ya mkaguzi, sio kwa mahesabu ya ndani, bali kwa sababu imefanya kazi za Umoja wa Mataifa, hiyo ya West Africa, imefanya kazi ya AU, imefanya sasa kazi ya Afrika Mashariki, na kwamba dunia inatuona sasa na inatuheshimu na kututhamini kwa kazi, kwa ustaarabu, kwa utaalamu wetu na ujuzi na ufundi wetu wa kufanya ukaguzi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nikajikumbusha kauli ya rais ambaye pia alisema hayo madudu yaliyosemwa tutaendelea kuyajadili, lakini serikali bado ina nafasi ya kujibu. Kwa hiyo ni kama rais alidogosha ile taarifa na kuonyesha kwamba yale yanayoonekana kwamba ni mapungufu, hayo kwa Kiswahili unayoita wewe mabilioni yaliyoliwa, hayo unayoita ufisadi, yale unayoita madudu na viwango vilivyoongezeka, kwa rais ni mambo madogo tu ambayo yatapatiwa majibu na serikali. Sijui kama kauli hiyo ni mimi tu nilisikia au na nyie wote mliisikia. Akili yangu ikaenda mbele zaidi kuangalia. Mwaka jana tulitoka na kauli ya aina yake ya rais wakati anapokea taarifa hiyo ya CAG kwa mwaka uliotangulia, akaishia kusema stupid. Leo jibu linatoka kwamba tutaipatia, serikali itaipatia majibu. Nikilinganisha kauli hiyo ya kwamba ya kwanza ilikuwa na madudu na ya leo inaambiwa kwamba itapatiwa madudu, nikaendelea kutafakari kuna nini, hadi nilipopata kauli ya huyo rafiki yangu aliyeniletea kwamba ya kwanza ilikuwa na matatizo makubwa na kwa hiyo hii imehaririwa. Lakini nikafikiria Ile toni leo iliyotumika, tulikuwa kwenye kikundi kingine, kwenye clubhouse nyingine, tukawa tumeambiwa huu ni ukaguzi kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu bado miezi michache tunaingia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nikaelewa tafsiri yake inawezekana pia ina sura ya kiuchaguzi, na kwa hiyo kama kulikuwa na madudu mabaya zaidi yamefanyiwa kazi ya uhariri. Nikarudi kwenda kusoma vipengele vya katiba, vifungu vya katiba inayozungumzia suala la ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu pamoja na ukaguzi unaotakiwa kufanyika. Nikarejea na sheria yenyewe ya National Audit Office, yani sheria ya ofisi ya taifa ya ukaguzi au ya udhibiti na mkaguzi mkuu, sijui Kiswahili sahihi, ya National Audit Office. Lakini kuna sheria inayosimamia mamlaka na madaraka ya National Audit Office. Nikakagua specifically taarifa inapowasilishwa kwa rais, kama kuna mwanya wowote, njia yoyote, loophole yoyote inayoruhusu rais kuagiza CAG au kumtaka CAG afanye uhariri wa taarifa ya ukaguzi. Mahali popote sikuiona, na CAG anatamka katika masuala ya ukaguzi ni mamlaka pekee ya nchi ambayo hata rais hana mamlaka ya kuongeza koma, semicolon au nukta kwenye taarifa ya CAG. Ndio taarifa pekee takatifu, taarifa ya CAG na ofisi ya CAG ni ofisi pekee inayopewa heshima na katiba katika usimamizi wa rasilimali za taifa. Lakini nikajikumbusha kama ofisi hiyo ya CAG bado ina utakatifu wowote baada ya yaliyompata ndugu yangu Profesa Asad, pamoja na kwamba kuna mambo mengine amesikubaliani naye jinsi ule mchakato ulivyoenda, lakini kuna mengi nakubaliana na yeye kwamba hakutendewa haki kwa sababu ile ofisi imeundwa na katiba yenyewe na ikapewa utakatifu na katiba na sheria zilizotungwa kwa mujibu wa katiba hiyo. Kwa nikaona kumbe hata chochote tunaweza kujiaminisha kwamba kilichofanyika ni kitakatifu, lakini wenzetu wasiione kama ni takatifu, wakaendelea kuifanyia wanayofanyia haya mengine ambayo kila siku yanafanywa. Kwa Kiswahili, mimi umeniomba nitoe comment. Sina hakika kama zaidi ya hayo niliyoyasema ninaweza kutoa comment yoyote. Moyo wangu unauma, moyo wangu umevunjika, kwa sababu kama tumefikia hatua hiyo, kama taarifa zilienda kuhaririwa kweli, kama ni kweli imehaririwa, kama ni kweli CAG alicompromise badala ya kujiuzulu mara alipotakiwa kuhariri taarifa, then we are finished as a nation. Kiswahili, pigeni kelele mnavyotaka kupiga kelele, semeni mnachotaka kusema, lakini kama CAG alikosa uti wa mgongo kama ule wa Profesa Asad, na ikawa kweli akahariri taarifa ili kufurahisha rais wa nchi, then taifa limekwisha. Ndio maana nimepoteza matumaini na taifa langu, sijui niseme nini.
Lakini niseme ni kweli kwamba taarifa ya leo tumeipata, labda wachache mlikuwa makini zaidi kushika kichwani yale mabilioni yaliyotajwa yaliyopotea, mengi yakiwa kwenye mashirika ya umma. Hakuna chochote kilisemwa sana kuhusu serikali. Ya serikali ni kidogo sana. Mengi ya mabilioni yaliyopotea yamezungumziwa kuhusiana na mashirika ya umma, na hata yenyewe yamezungumziwa kwa namna ambayo ni very light. Sasa kama hivyo ndivyo, nikawa na tafakari. Kwa bahati mbaya, kazi iliyofanyika leo kikatiba ni kazi ya kumkabidhi rais. Kwa hiyo kuanzia dakika TAKUKURU na CAG wanasoma ripoti zao, basi ni wale wenye akili ya sumaku ambazo waliweza kudaka zile figa zinazosemwa, basi hatuna mahali pa kufanyia rejea kwa sababu taarifa bado ni siri. Kwa mujibu wa katiba yetu, rais anatakiwa kukabidhi ripoti, na akiisha kukabidhi ndani ya siku 7 anatakiwa aikabidhi kwa ofisi ya spika, ambaye bunge litakapokaa mara baada ya siku hizo 7. Na kwa kawaida, kwa uzoefu wangu, ratiba yetu ya bunge imepangwa kwa muda miaka mingi sana, imepangwa kukidhi hitaji hilo la kikatiba. Na kama mnavyojua, bunge nadhani leo labda kama walikuwa wameanza vikao, sina hakika, najua kamati zilikuwa kwenye vikao, lakini kwa vyovyote vile nadhani Jumanne ijayo bunge litaanza na litaendelea. Sasa ni bunge la katiba, litaendelea kwa siku zake 55 ambazo pia zinatajwa na katiba. Ni katika kikao cha kwanza sasa cha bunge, sio kwenye kamati, kikao cha kwanza cha bunge ndio taarifa ya CAG na taarifa ya TAKUKURU. Taarifa inayotambuliwa kimsingi ni taarifa ya CAG ambayo katiba ndio inaitambua. Taarifa ya TAKUKURU inaunganishwa tu kama utamaduni kwa miaka kadhaa sasa, lakini hitaji la katiba ni taarifa ya CAG baada ya rais kuiwasilisha ndani ya siku 7 tangu alipokabidhiwa, ndio inakuwa tabled bungeni, yaani inawekwa mezani. Taarifa hiyo ikishawekwa mezani, kuanzia dakika hiyo inageuka kuwa public document, taarifa ya umma. Kwa bahati mbaya, kwa leo tunajadili taarifa ambayo sio public. Wakiamua kutuambia tunapotosha, hatuna mahali pa kurejea, kwa sababu hakuna popote hiyo taarifa utaipata leo mpaka itakapowekwa mezani siku ya kwanza ya bunge, kama linaanza Jumanne au sijui siku gani, sina hakika mimi, lakini nadhani itaanza labda Jumanne. Kwa hiyo nikabaki nimeumia moyoni kwa sababu sina mahali pa kwanza pa kwenda kucheki, kuangalia procedure zilizotumika katika ukaguzi, kuangalia yale maeneo ambayo mimi najua kwa kawaida ndio upigaji unatumika kwa njia hizo, lakini sasa hatuna nafasi ya kuweza kuyachunguza mpaka tutakapopata nakala. Labda jambo lingine ambalo ni muhimu tukalijua Kiswahili ni kwamba ni bahati mbaya hatuna kambi ya upinzani, kwa maana ya kambi ya upinzani, japo kuna utamaduni umetumika ambapo wanaoitwa wapinzani wachache walioko bungeni, kwa maana ya wapinzani nadhani wawili waliochaguliwa wakijumuika na wale 19 wanaoitwa COVID-19. Najua kuna utamaduni ulianza wakati huo wa COVID-19 wa kuunda kambi inayoitwa kambi ya wachache bungeni, sio kambi rasmi ya upinzani kama ilivyokuwa huko nyuma, Siku hizi inaitwa kambi ya wachache bungeni. Na najua kwamba kuna kamati ya hesabu za serikali za mitaa inakuwa chaired na kutoka kwenye hiyo kamati. Zamani ilikuwa PAC nayo inakuwa chaired na hiyo kamati, na PIC, Public Accounts Committee, na Public Investment Committee PIC nayo ilikuwa inakuwa chaired na hiyo kamati, lakini katika bunge hili nadhani mnakumbuka ilikuwa inakuwa chaired na Jerry Slaa ambaye sasa ni waziri. Sina hakika imekabidhiwa kwa nani kwa sasa, lakini naamini ni mbunge wa CCM, kwa sababu kambi hiyo ya wachache haitambuliki rasmi sana kikanuni. Lakini kwa utamaduni wa kawaida siku hiyo ya Jumanne itakapokuwa tabled, kama utamaduni wa kawaida utafuatwa, tutapata taarifa za kina zaidi kuliko leo, kwa sababu siku hiyo ya tabling ndio pia kwa utamaduni CAG mwenyewe kwa utamaduni anatakiwa kutoa taarifa yake kwa jamii ya Watanzania akiwa amekuwa flanked, wakikaa pembeni mwake wenye viti wa hizo kamati zote za hesabu za umma. Kwa hiyo kamati tatu nilizozitaja. Kwa hiyo nadhani pamoja na kwamba CAG kama atataka kutuletea taarifa kamili, inawezekana akatuletea leo, labda alifupisha kwa sababu inayojulikana, labda kwa sababu ya saumu, kwa sababu muda walipoanza hata mkutano ilikuwa kwenye saa 6 nadhani, wakati wanaenda kumaliza nadhani ilikuwa karibu kuelekea saa 8. Kwa hiyo inawezekana leo amefupisha kwa sababu kama hizo, lakini inawezekana pia amefupisha kwa sababu nilioeleza ya kwamba kuna mambo yamehaririwa. Kwa hiyo kama kuna uhariri umefanyika, wameyaficha mengine. Siku hiyo ni imani yangu kwamba atatoka hadharani, ataeleza, kwa sababu ofisi ya CAG najua ni ofisi inayojitegemea, ni ofisi ambayo haiwezi kuguswa na mtu yoyote, japo ile sanctity ya ofisi ya CAG imeshachafuliwa wakati wa sakata la ndugu yetu ambaye aliondolewa bila kufuata taratibu. Lakini nategemea pia wale wajumbe wa kamati pia, kama kwa kuwa ni wabunge na kati yao angalau kuna mmoja wa upinzani, angalau basi kwenye kamati yake yeye au hata kwenye kamati zote, kwa sababu yeye atakuwa ameshapata nakala zote za vitabu vyote vinavyohusika. Kumbukeni taarifa hizo za CAG ina taarifa zingine ambazo watu wengi huwa hawazijui, kitu kinachoitwa ukaguzi maalum, taarifa za special audit zote. Ndio maana CAG alipokuwa anataja idadi ya vitabu alitaja idadi kubwa sana, kwa sababu ndani yake kuna special audit kadhaa ambazo au ziliagizwa na rais au ziliagizwa na kamati ya bunge. Kwa hiyo naamini na hizo nazo zitawekwa hadharani. Kwa hiyo wote tujue sasa siku hiyo ni nini hasa ambacho kimetolewa. Pamoja na uchungu wangu huo na hasira yangu hiyo na taarifa ya ufisadi nilizozisikia, takwimu ambazo nilisikia kwa upande wa serikali za fedha zilizopotea, fedha zilizopotea kwenye halmashauri ambayo hata rais mwenyewe mara nyingi amepotosha. Kiswahili, rais na serikali yake waliwanyang'anya madiwani, pamoja na kwamba madiwani ni wa CCM, sina sababu ya kuwatetea, lakini watu wengi hawajui rais mwenyewe na serikali yake tangu wakati wa Magufuli waliwanyang'anya madiwani zile fedha zinazoitwa fedha za mifuko ya kina mama, fedha za vijana na fedha za walemavu.
Ile kazi ikakabidhiwa kwa wakuu wa wilaya. Yote yalifanyika kisiasa na sio kisheria. Sasa ninavyojua mpaka sasa, kamati zinaundwa au watu wenye miradi wanapeleka miradi yao kwa afisa wa maendeleo, afisa maendeleo wa wilaya, yeye ndiye processing anafanya na mkurugenzi. Lakini kumbuka mkurugenzi tangu baada ya nadhani 95 mkurugenzi anasikiliza tu mamlaka ya rais pamoja na serikali kuu, hasikilizi tena madiwani. Tofauti na sisi Karatu kwa mfano tulivyofanya, mkurugenzi alikuwa anawajibika 100% kwa madiwani. Serikali imesharudisha halmashauri almost 100%, labda 99% imerudi serikali kuu. Kwa hiyo madiwani wako kama picha, wanafanya mambo, lakini yote wanayofanya ni lazima yathibitishwe na mkuu wa mkoa, na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na waziri wa TAMISEMI. Sasa katika sura kama hiyo ni dhahiri kabisa uizi, fedha zilizopotea hizo za makundi, lawama zinakwenda moja kwa moja kwa rais na serikali yake. Madiwani pamoja na kwamba ni wa CCM, nitawalaumu kwa sababu wamekosa ujasiri wa kuikemea serikali wakati wanajua wana haki za kisheria, lakini wamenyamaza. Nitawakemea kwa sababu hiyo ya kukosa ujasiri, lakini mambo yote katika hiyo mifuko imeharibika kwa sababu ya maelekezo ya serikali kuu. Kwa hiyo wakulaumiwa ni rais mwenyewe na serikali yake. Naomba nikifika hapo nimalizie kwa kusema naomba radhi, labda sija fulfill uliokuwa unategemea, kwa sababu mimi huwa napenda kujadili nikiwa na document mkononi, nimeshaangalia zile takwimu, na baada ya kuangalia hizo takwimu sasa niweze kusema kwamba kilichofanyika ni 1, 2, 3. Lakini ukweli kuna mabilioni yaliyopotea. Tofauti na siku zote tumetajiwa machache tu na CAG mwenyewe, hakuingia kwa serikali, hakuingia kwenye kiasi au ukubwa wa tatizo ndani ya serikali, aidha kwa sababu walitaka kuficha kwa kuilinda serikali, au kama tulivyoambiwa kulikuwa na uhariri, basi kuna tatizo kubwa zaidi ambalo hawataki sisi wananchi tulifahamu.